Mungu atubariki kwa neno hili. Kenye ujumbe huu unasema nguvu ya kunyenyekea katika maisha ya mwamini. Andiko kuu ni kitabu cha Mathayo 21. Nilikuwa sielewi pia kwa nini Mungu unanipa hili neno. Akaniambia kabla sijatoa hukumu, kabla sijapiga mtu, kabla sijatangaza adhabu, naanza kwanza na maonyo. Nataka moyo wa unyenyekevu. Nikawa nawaza mimi nataka moto ushuke hapo hapo. Akaniambia mimi sishushi moto kabla ya mtu kusikia kwanza. Akileta kiburi ndio nashusha moto. Ndio Mungu alivyo. Asema kabla ya uangamivu Mungu anataka unyenyekevu.
Mathayo 11 mstari wa 29.
29 tu.
Jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu. Hapo sikai leo. Endelea.
mjifunze kwangu,
Jifunze kwangu. Hiyo ni maisha, maisha yetu yote ni kujifunza. Sasa huwezi kukaa hapo. Twende. Tujifunze nini unachotaka Yesu leo kimoja.
kwa kuwa mimi ni mpole
Kwa kuwa mimi Yesu ni mpole. Moja.
na mnyenyekevu wa moyo,
Sikiliza, rudia hapo. Kwa ningekuwa nasoma Biblia singekuwa Mathayo 11:29 si sijui ni ngapi hapo. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Malizia.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Matokeo ya unyenyekevu, Biblia inasema ni raha, ni raha. Yaani unapokuwa mnyenyekevu ni raha. Maana yake nini? Sikia, sio raha ya kuwa na pesa. Hata wakikukwaza, mnyenyekevu ufanye kazi mkwaze. Yaani ukimkwaza mnyenyekevu umemkwaza Yesu. Haki ya kweli, kwanza Gregory, ukimkwaza mnyenyekevu umemkwaza Yesu. Hata umkanyaga, ukimkanyaga anakuambia samahani, toa mguu wako. Hata umemkanyaga na sukuna, anakuambia kaka, uko kwenye daladala na jasho linamtoka, anakuambia mtumishi wa Mungu, samahani, kiatu chako. Umkwaze. Nitafika kwenye maandiko baadaye. Kwa hiyo anaishi maisha ya raha, hana mtu ameweka kwenye moyo wake. Sikiliza, wanaokufa mapema ni watu ambao si wanyenyekevu. Kinyume cha unyenyekevu ni mtu mwenye kiburi, ni mtu mwenye kujiona, ni mtu mwenye kujiona yeye ni bora kuliko wengine wote. Mnyenyekevu anakuwa na raha maisha yake yote, kwa sababu hana makunyanzi. Awe na hela, yeye anasikia raha. Akishiwa anaimba wimbo Nehemia 8:10, anasema furaha ya Bwana ndiye nguvu zangu. Akiwa kwenye mateso anasema Baba, ufanye upya mifupa uliyoiponda isikie raha ndani yangu. Yaani yeye ukimpeleka kwenye shida unamjaza Roho Mtakatifu, ukimweka kwenye raha anajaa, ni kama anaelea. Hauna pahala utaweza kumuumiza mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwenye kitabu cha tumeanza kusoma pale kwenye Mathayo 11:29, Yesu anasema mjifunze kwangu kanisa. Kwa nini? Namba moja anasema unyenyekevu ni nini? Namba moja hiyo, twende namba moja. Anasema ni hali ya kuwa na moyo wa nyama, moyo laini. Sikiliza, moyo ambao uko tayari kufinyangwa na kuendeshwa kama Bwana anavyotaka. Moyo wa nyama. Mnyenyekevu anakuwa na moyo laini, ana moyo wa nyama, ana moyo unaofundishwa, ana moyo wa kukatazika, ana moyo wa kukemewa akakemeleka. Mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Yesu anasema mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi mnyenyekevu. Ya kwanza, mimi nina moyo laini, na moyo laini. Nisikilize kanisa, kabla Mungu hajashusha kipigo, hajapiga maisha yako, hajapiga ndoa, hajapiga biashara, hajapiga watoto wako, anataka kwanza, anakuambia sitaki kuhukumu. Biblia inasema hapendi kuona hata mtu mmoja anapotea kabla hajashuka na hasira yake, kabla kikombe chako hakijajaa, alafu akitikise, akimwaga kupige, anasema Gregory waambie nataka moyo wa nyama laini nikae. Anasema Mungu, yani Mungu akasema yule mtu ambaye amesikia mahubiri tangia mwaka unaanza, alafu nimemkaribia, nimetaka abadilike kabla sijaleta adhabu yangu au sijatuma.
Tengenezeke. Nataka awe na moyo wa unyenyekevu. Mimi ni mfinyanzi, Mungu anasema ni mfinyange finyange, atoe makando yake, atoe moyo wa kiburi, atoe moyo wa kujiona ya kwamba yeye ni